Feisal Fei Toto akiwa anatoka mdogo mdogo anaelekea ilipo usafiri wake. Hatujajua nini ambacho kimekuamuliwa ndani taratibu, hatujajua anakwenda kuswali, anakwenda kupata lunch ama tayari maamuzi. Wakili wake anaonekana pia hapa. Kiongozi, kuna lolote wa Tanzania wasikie?
Hapana, hapana.
Bado. Bila shaka shughuli inaendelea.
Tumemaliza kusikilizwa.
Tumemaliza kusikilizwa hapa, kwa hiyo ni maamuzi yatakayotokea ndani.
Tunasubiri maamuzi. Yes.
Bwana, umeweza kusikia kwamba ndani wameshamaliza kila kitu. Wakili anasema kwamba yanasubiriwa maamuzi yatakayoamuliwa. Hii Alphard ndio iliyombeba Feisal na Auntie Fatuma. Tumsikilize
Pengine tusikie kilichojiri ndani.
Maamuzi basi tumeachia na tusubiri, tuwe na subra,
Ombi lako ni nini hasa?
watafakari upya.
Kijana unatamani arudi katika pitch na aweze kuonyesha kipaji chake?
Mimi haijanihusu mimi, ombi langu mimi mimi ninamwakilisha tu.
Ndio.
Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Madamu, mchakato ulivyokuwa ndani nao.
It was very nice, very friendly, no problem.
Very nice.
Kila kitu kiko sawa.
What do you mean kila kitu kiko sawa?
Yani katika
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia akizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
Nani?
Mama Feisal.
mama yake Fei.
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Umeongeza kwenye jopo hili mama, maana yake kuna mambo yameonekana inabidi uongezwe. Kuongezeka kwako kumeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Maana yake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi haya, ndio maana wakaomba swala lipate review, lakini pia wakawa na mpango wa kwenda Dikasi.
Sijakuelewa. Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya. Aya, asanteni.
bwana Madam Fatuma Karume ni sehemu ya jopo la mawakili ambao wanamsimamia Feisal. Bado
Anasema wanasubiri.
huyo ni Feisal. Unaweza kumwona Feisal namna ambavyo na yeye akiwa bado anarandaranda hapa. Hatujapata nafasi ya kuzungumza chochote na amekuwa anaingia kwenye gari yake, kwenye gari ambayo imemfikisha hapa. Huyu ndio Feisal, picha unaweza kuiona namna ambavyo na kizuri ni kwamba wamezungumza upande wake wanasheria kwamba kila kitu wao wamemaliza, wanasubiri tu uamuzi utakaotokea baada hapa. Hili ni kubwa kubwa kwa sababu tayari Watanzania walikuwa na kiu kubwa ya kuweza kujua. Tazama mawakili sasa wanakutana na wanabadilishana mawazo. Huyo ni Simon Patrick kwa klabu ya Yanga, kwa upande wa Yanga, lakini pia huyo ni sehemu ya wanasheria wa Feisal, wanabadilishana mawaidha, wanapeana mawaidha mawili matatu. Sijui tutapata nafasi ya kuzungumza au kusikia chochote kutoka kwao, namna ambavyo suala hili limeweza kwenda mpaka hapa. Watazama na pia na mikono. Hii ni ishara kwamba tumsikilize mwanasheria. Tumpe nafasi.
Lakini mambo yameenda sawa.
Tumesikiliza shauri, kila upande umepata haki ya kuongea.
Ndio.
Ya kosa imebaki ni maamuzi ya kamati, tunasubiri.
Mchakato umeuonaje lakini uko ndani?
Kawaida unajua unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika. Kwa hiyo
Ngekaa mbele.
Okay, ukizungumzia sakata hili mliomba shauri lirudiwe ama msikilizwe tena. Pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
Tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi, labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa mwanga
Wanasheria
Tulisikia uwezekano kwamba
zaidi.
Unadhani ugumu ulikuwa ni wapi?
mnakwenda kasi. Baada ya hili tena majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Tusubiri majibu yatoke, tutajua
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
lipi.
Ugumu mara kwanza, mara pili, eh?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi,
Kwa nini wakili?
na kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi. Kwa hiyo Hatuwezi kutoa comments zozote kwenye shauri. Ya, nafikiri sasa hivi chukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi, kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri hili?
Nimemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.
Asante. Huyo ni